Mtazamaji kuendelea kuwa na sisi, ni ukamilisho wa habari umepita hivi punde. Mimi naitwa Linda Semtandi na kukaribisha katika mjadala wetu wa siku ya leo, tukiangalia jukumu la mzazi katika ulinzi wa mtoto, lakini pia tunajua mzazi anaweza akawa mzee, anaweza akawa mtu yoyote, na watoto wengi kama kule Mtwara na Lindi wanalelewa na babu na bibi. Kwa humu ndani tunaye mgeni Joseph Mbasha, yeye ni afisa kutokea HelpAge, ni shirika la kimataifa hili, atatueleza mengi na yeye pia nikimwangalia ni baba pia. Karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Asante sana.
Tunaposema majukumu yetu kama wazazi, kwanza tuanzie hapo kwa watoto katika kujenga lile taifa kuelekea uzee, ni yapi?
Asante sana mtangazaji. Labda tuanze tu kwamba na takwimu kwanza zinazoelezea hali ya idadi ya watu. Tukichukua sensa ya mwaka 2012 ambayo ndio ilipita, tunaonyesha kwamba idadi ya vijana ilikuwa kubwa zaidi kuliko makundi mengine. Na hii inatuonyesha kwamba tuna jukumu kubwa pia kuangalia malezi ya kundi hili ambayo baadaye wanakuja kuwa watu wazima na hatimaye kuja kuwa wazee. Lakini kwa sababu swali hili tuangalie upande wa malezi. Nini jukumu la mzazi kama ulivyoelezea? Nadhani jukumu la mzazi la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba mtoto huyu au kijana huyu anapata mahitaji yake ya msingi. Chakula, mavazi na malazi, lakini pia kuna swala la elimu ambalo ni muhimu zaidi. Lakini sasa na maadili zaidi na malezi ambayo yanalenga katika kumwandaa huyu mtu kuja kuwa raia mwema, kuwa mzazi mwema na hatimaye kuja kuwa mlezi bora wa watu wengine. Kwa hiyo hili ni jukumu la mzazi kwa makuzi ya mtoto na kwa makuzi ya kijana. Tuna changamoto nyingi zinazotokana labda na mazingira ambayo watoto wanalelewa, fursa zinazopatikana kwa watoto hawa, uwiano wa upatikanaji wa huduma mbalimbali katika makundi na watoto, lakini pia namna ambavyo wanaotakiwa kutoa malezi wanavyowajibika moja kwa moja. Hapa tunaangalia swala la wazazi kwa sehemu yake, walimu kwa sehemu yao, lakini pia na serikali. Katika hayo mazingira ni lazima tutokee tofauti, lakini pia ambazo zinaambatana pia na utandawazi ambao tunafahamu changamoto zake, ambao tunahitaji kuwa na udhibiti ili hatimaye huyu mtu aweze kuwa, huyu kijana au mtoto aweze kuja kuwa na malezi ambayo kimsingi anaweza kuwa na kwa yeye mwenyewe.
Katika malezi hapo hapo ulipogusia ni kwamba kunaolelewa na wazee. Na wewe pia unashughulika na wazee pia. Unafikiri wazee wana uwezo wa kulea mtoto akakua vile taifa tunavyotaka?
Kwanza swala la wazee kukuta wanalea watoto si kitu ambacho kimeandaliwa au ni kitu ambacho ni cha kawaida. Ni kwamba wazee wanajikuta wanalea watoto kwa sababu ya changamoto ambazo zimetokana na tamaduni za kijamii. Watoto wanaolelewa na wazee sehemu kubwa ni wale watoto ambao wamefiwa na wazazi, ni yatima. Wazazi wa watoto wale wameshindwa kuwahudumia, au watoto ambao sasa mwisho wa siku jamii inasema sasa kama hakuna mtu anayeweza kuangalia, na kwa sababu ya passion ya wazazi basi wazee wanajikuta wanachukua hilo jukumu. Lakini kimsingi watoto wanaolelewa na wazee ni wale watoto ambao mazingira ya kawaida yameshindwa kuwapatia huduma. Kwa unakuta watoto wamefiwa na wazazi, kwa hiyo wanapelekwa kwa babu zao na bibi zao. Watoto siku hizi changamoto tunazifahamu za maisha kwamba wakati mwingine amepata ujauzito, hana uwezo wa kujihudumia, kwa hiyo suluhisho pekee ni kupeleka kwa bibi au kwa babu ili mtoto akalelewe huko.
Binti mdogo amepata ujauzito, lakini wazee ambao unafanya nao kazi, je, wana uwezo wa kumlea mtoto akapata yale malezi tunayoyataka?
Hilo linaweza likategemeana na mazingira, lakini mzee kama mzee ni mlezi, kwa sababu amewahi kuwa mlezi sehemu wakati akiwa analea watoto wake akiwa katika umri wake. Lakini pia la pili ni kwamba kuna huo upendo tu wa uzazi wa kawaida tu. Lakini unachokieleza ni cha msingi sana kwamba je, wazee hawa wana uwezo wa kumlea mtoto katika misingi inayoweza kukubalika? Ana uwezo wa kumkanya, ana uwezo wa kumpatia mahitaji ya msingi yanayotakiwa, ana uwezo wa kumwendeleza katika matarajio ya yule mtoto kielimu, kifikra, kimalengo. Unajikuta kwamba katika hali ya kawaida ni kitu kigumu sana, kwa sababu mzee huyu naye wakati mwingine anahitaji kulelewa, anahitaji kusaidiwa. Sasa anapoongezewa mzigo mwingine huu wa kumlea mtoto, kwa hiyo changamoto inakuwa kubwa zaidi kwa mzee.
Tukiwa tunamalizia tu, unatushauri nini kama jamii kuhakikisha tunajenga taifa ambalo tunaitaka tufikie hiyo Tanzania ya viwanda inayozungumzwa?
Kwanza kama taifa ni lazima tuwe na dira.
Tuwe na dira ambayo inatuelekeza vipaumbele vyetu ni vipi, tunavifikiaje. Wakati wa baba wa taifa, wakati tunaanza kujenga taifa letu, tulijielekeza katika kujenga siasa ya ujamaa na kujitegemea. Kwa kila mmoja alikuwa anaelekeza kuelekea, iwe ni elimu, iwe ni ufanya kazi, iwe ni whatever, kama ni viwanda na nini, vilikuwa vinaelekeza katika mwelekeo huo.
Fanya kazi.
Lakini kwa sasa nadhani tuna changamoto ya kudefine, ya kutafsiri tunataka kuelekea wapi kama taifa.
Kukosa.
Kwa hiyo hayo yote yanaweza kajenga misingi hata ya malezi na makuzi ya vijana wetu na watoto wetu.
Asante mtazamaji kwa kuangalia mjadala huu, na kabla sijamuaga mgeni wangu humu ndani, nikukumbushe tu habari ambayo tulikurushia Disemba mwaka jana. Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, kamishna wa polisi Robert Boaz amesema makosa dhidi ya binadamu ambayo yanajumuisha makosa ya mauaji, ubakaji, wizi wa watoto, kutupa watoto, kunajisi pamoja na usafirishaji wa binadamu kwamba yaliyoripotiwa katika kipindi cha Januari hadi Novemba mwaka 2016 yalikuwa ni 11,513 ikilinganishwa na makosa 11,620 yaliyoripotiwa kwa mwaka 2017. Hivyo ni ongezeko la makosa 207 ambao ni sawa na asilimia 0.9. Hii yote ikijumuisha kwamba masuala ya kijamii haya tuliyokuwa tunazungumza. Nikushukuru sana mgeni wangu Joseph Mbasha, na pia asante mtazamaji kwa kuwa na sisi katika mjadala huu. Hotmix ni habari na mjadala, na unazipata kupitia tovuti yetu eatv.tv na Facebook page yetu eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioandaa show, nikutakie tu usiku mwema. Naitwa Belinda Semtandi.